Leo nisimame mahali hapa na kile ambacho Mungu amenijalia kukiandaa, basi hicho hicho Mungu akakitumie ndani yako kuinua na kukuongoza, akitumie kusema na wewe ili kusudi lake lipate kutimizwa katika maisha ya kila mmoja. Bwana atusaidie sana. Basi katika ujumbe wetu wa leo tutaenda kujifunza au utakuwa umebebwa na kichwa cha somo kinachosema nguvu ya upatanisho. Nguvu ya upatanisho. Tunapozungumzia upatanisho, natoka kwenye neno kupatana. Tunapokuja kikawaida, usipopatana na mwenzako katika maisha yetu ya kawaida, hamwezi kuwa na mahusiano mazuri. Wakati mwingine hamwezi hata kuongea, wakati mwingine hata hamwezi kusaidiana. Lakini tunachozungumzia nguvu ya upatanisho, maana yake nguvu ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Tunachozungumzia hapa au katika somo hili, maana yake ni upatanisho kati yako wewe na Mungu. Napotokea kuna kikwazo, kuna kizuizi, maana yake hakuna upatanisho kati yako wewe na Mungu. Kunapotokea kuna tofauti, maana yake kati yako wewe na Mungu, maana yake hakuna upatanisho kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana kinatakiwa kitu kinachoitwa kupatana, upatanisho. Lazima upatanisho uwepo ili mambo yaweze kuendelea. Tunapozungumzia hata katika maisha yetu ya kibinadamu, naweza kutumia mfano lakini tunajifunza. Naweza ukawa hakuna maelewano ndani ya nyumba kati ya mume na mke. Maana kuna kitu kimoja kinaitwa upatanisho kinatakiwa kuja kufanyika ili mawasiliano yaweze kuendelea, ili mambo mengine yapate kuendelea. Vivyo hivyo hata sisi na Mungu kuna kitu kinaitwa upatanisho. Ndio maana si kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza na Mungu, si kila mmoja ana uwezo wa kumwabudu Mungu. Lazima kuna kitu kinaitwa upatanisho. Si kila mmoja Mungu anaweza kuzungumza naye, si kila mmoja Mungu anaweza akamsaidia. Kuna kitu kinaitwa upatanisho. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya mataifa, wao hawana upatanisho na Mungu kwa sababu bado wao hawajapatanishwa. Maana yake kuna kikwazo ambacho kimewatofautisha wao na Mungu. Lakini kwa upande wa Wakristo, sisi kiujumla, tunazungumzia kiujumla kwamba tumepatanishwa na Mungu, kwa sababu katika maandiko tunaambiwa kwamba mwanadamu asili yake ni dhambi, na dhambi ndio ambayo inamtenganisha mwanadamu na Mungu. Na ndio maana tutakapojifunza neno hapa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tunaona Adamu baada ya kuvunja mapatano yake na Mungu, kukawa na kikwazo, kukawa na utofauti. Mungu anakuja bustanini, anamuita Adamu, hamuoni. Anamtafuta Adamu, hamuoni, kwa sababu kuna kitu kimeharibika, kuna tofauti imeondoka, imetokea, kuna kikwazo kimetokea, kuna mapatano yamevunjwa. Ndio maana Adamu anatafutwa bustanini. Siku zote ilikuwa Mungu akija bustanini anawasiliana, anamuona Adamu mahali pale ambapo amekubaliana, lakini anarudi hamuoni Adamu, maana kuna kitu kimetofautiana. Bwana Yesu asaidie sana. Inawezekana pia hata sisi kuna wakati Mungu anatutafuta mahali pale ambapo ametuacha hatupo, anatutafuta. Bwana asaidie sana. Tusome katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Unaweza tukaanza Sasa tukaanza ule mstari wa kwanza ili tupate maana nzuri. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya.